Jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba wahudumu ongezeke tafadhali. Ramayanda raba baba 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 baba. Saidia watu, jirani yako akiangushwa mwinue mara moja, leta huku mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Naomba uwasaidie huko kivulini hapa. Viongozi naomba saidia. Ramakata rebobobo seteke. Riba baba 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 baba. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Shauku yako, shauku yako, kiu yako, kiu yako. Bwana anakutembelea. Bwana anagusa maisha yako. Bwana anagusa maisha yako. Bwana anagusa maisha yako. Bwana anapita. Roho Bwana anapita. Roho Bwana anapita. Saidia watu hao, walete huku mbele mara moja. Lindarabosaka. Mungu wangu, Mungu wangu. Haleluya. Jirani yako akiangushwa, muinue, muinue, mlete hapa mbele, eneo zuri la kuombea. Pokea fire, fire, Yesu aliye hai. Oh, haleluya. Mletee yule dada pale, Mungu anagusa maisha yake. Yule mwenye sare nyekundu pale. Ramakatarabobobosekete. Bwana anagusa maisha yako na hayatakuwa kama yalivyo tena. Kila mmoja jimimine, jimimine, jimimine. Yeah. Alafu weka mkono juu yake. Mungu anagusa maisha yake. Mungu anagusa maisha yake. Mtolee mtoto, weka mikono juu yake. Yes. Mwinue, mlete huku mbele. Gusa, mwinue, mlete huku. Bwana anagusa maisha yake. Tarararabo. Rekeseke. Rikokoko. Msaidie, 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 mpeleke pale. Mwinue, nguvu ya Mungu inapita ndani yake. Kantarebo zotorika sataka. Rebebobo seke rebababa. Uko moto! Uko moto! Uko moto! Uko moto mahali hapa. Santara baba baba. Ribebobobo zotorekeseke. Watu wa Mungu, ninaisikia nguvu ya Mungu sio ya kawaida mahali hapa. Ninaisikia nguvu ya Mungu sio ya kawaida mahali hapa. Kuna moto unatembea. Wewe jiachie wazi, achie moyo wako wazi. Bwana anakutembelea. Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka. Wastahili. Rebobobo sato. Uliumba ni kuabudu na kuabudu. Wakati wanaabudu waimbaji, endelea kuomba, endelea kuomba. Watumishi watakuwa wanaweka mikono juu yenu, watumishi watakuwa wanaweka mikono juu yenu. Sifa za moyo wangu nakuabudu, uliumba. Shakarabo yandarababa rebobobobobo seke.
Hapa. Sogeze pale. Bwana waguse kwa kiwango sio cha kawaida. Mafuta yake yakae juu yenu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Fire! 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 Rekesekerebebeboshikata. Endelea kuunganisha mikono. Nimeisikia nguvu ya Mungu nyingi sana mahali hapa mchana wa leo. Bwana ana makusudi na maisha yako. Hebu hapo ulipoinua sauti yako juu, moto upite kiti kwa kiti, mstari kwa mstari. Bwana awapake mafuta ya Roho. Bwana ainue huduma zenu kwa moto wa Roho, kwa moto wa Roho, kwa moto wa Roho. Ha! Ninakupenda Yesu, ninakupenda Yesu. Kutoka utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu, Bwana anapita, Bwana anapita, Bwana anapita. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndiyo Bwana. Wewe ni mtu wake. Achia moyo wako wazi. Mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu unafanya mambo wanadamu hawezi. Unatoa faraja wewe haufananishwi. Yesu haufananishwi. Haleluya. Baba Ramosotoreke bokota karika. Kama kuna mtu ulikuwa unaumwa na shida uliyokuwa nayo unasikia imeondoka, unajisikia uko huru kabisa, hakuna shida tena mwilini mwako, maumivu hayapo, ile shida, uvimbe ukishika kama ulikuwako haupo. Wale waliopona, hebu inuka, njoo hapa mbele madhabahuni haraka. Baada ya hapa nitakwambia kitu kingine. Kagua mwili wako, kama ulikuwa unaumwa na umepona, njoo hapa mbele mara moja tusikie ushuhuda wako. Ramokoko sotoreke boko sitari kaba. Haleluya, Bwana Yesu.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
I want to glorify my Lord this afternoon.
Nataka nimtukuze Mungu wangu mchana huu wa leo.
Yes, actually, I've been having a terrible backache
Nimekuwa na maumivu makali sana ya mgongo
since last year.
tangu mwaka uliopita.
But when the servant of God was praying
Lakini wakati mtumishi wa Mungu alipokuwa akiomba
for the release of the Holy Spirit,
kwa uachilio wa Roho Mtakatifu,
I felt something which I had never experienced before.
nilisikia kitu ambacho sijawahi kukisikia katika maisha yangu.
I felt a breeze.
Nilisikia upepo mzuri.
After the breeze, I felt fire.
Baada ya ule upepo nikasikia moto.
Actually, I could not stand for even 10 minutes.
Kwa kawaida nilikuwa siwezi kusimama kwa muda hata wa dakika 10.
But I want to glorify the Lord that I'm healed now, and it is forever.
Lakini nataka nimtukuze Bwana kwamba ameniponya.
I believe that I'm healed forevermore.
Ameniponya leo.
I trust God because this is the moment that He reserved me for His healing.
Namwamini Mungu kwa sababu huu ndio wakati ambao alikuwa ameukusudia kwa ajili yangu, na ameniponya na muinua juu.
I lift my Lord so high, and I will never complain about this backache forevermore, because of
Mshukuru Mungu kwa matendo yake makuu.
Haleluya.
Tulikuwa katika hali ya uombaji na mimi nikaendelea kumsihi Mungu anitie nguvu ya ujazo wa Roho Mtakatifu anipandishe. Nikasikia nguvu inanijia, nikaanza kunena kwa lugha tena tofauti na lugha niliyokuwa nikinena.
Haleluya.
Nimesikia ghafla nguvu inanijia, nasikia naomba sana kwa nguvu, naanza kupiga piga kifuani. Sijui ni nini, lakini Mungu yeye anajua. Na nilikuwa na wasiwasi juu ya mkono huu, nilikuwa na hofu, lakini nikaomba Mungu, hivi ni nini? Lakini sauti ilinijia nilipokuwa huko bwenini, nikasikia kwamba usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe.
Yeah.
Nilifikiri hata kumwambia kiongozi wangu, lakini nisikia sauti na nikataza kwamba nyamaza kimya, usiogope.
Yeah.
Sasa nimesikia naanza kupiga piga mkono sana kwa nguvu, nikaomba sana, nikaendelea kusikia nguvu, lakini pia nikasikia sauti kwamba umepona, umepona kabisa.
Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai.
Na baada ya kutoka hapo nimeenda kukaa pale, lakini nikasikia sauti inaniambia kwamba usinyamanze kimya, nenda ukamshukuru Mungu, usinyamanze kimya. Jina la Bwana.
Mpe Yesu makofi mazuri sana. Barikiwe sana mama. Karibu binti.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia nimesimama hapa namshukuru Mungu. Nilipokuja katika hayo maombi, kweli nimemwomba Mungu nikashtukia niko katika lugha nyingine na wakati niliyokuwa naomba. Namshukuru sana Mungu sana sana kwa yote aliyonitendea. Kuna kitu kilikuwa kinanisumbua sana moyoni mwangu. Nasema kweli Mungu, naomba kweli unijaze Roho wako Mtakatifu. Lakini leo hii naomba Mungu kweli, nilikuwa sijawahi kuomba lugha nyingine tofauti na ambayo naomba.
Umejazwa leo.
Lakini leo hii namshukuru Mungu sana, amenitia nguvu, ameniongoza, naona wema wangu unashuka ndani mwangu.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami napenda kumshukuru Mungu. Wakati tunaanza kuomba, hata kabla mtumishi wa Mungu bado anahubiri, nilikuwa nasikia kama mchango unazunguka tumboni. Na mimi nilikuwa na matatizo ya madonda ya tumbo. Hasa wakati tunaomba hapa nisikia kama upepo wa baridi sana unakuja mpaka hapa kifuani.
Yeah.
Nikaendelea kuomba, baadaye nikasikia moto mkali bahari hapa.
Sawa.
Nikaendelea kuomba, lakini sasa hivi najisikia niko vizuri.
Hakuna maumivu tena.
Hapana.
Yesu anakausha madonda ya tumbo. Hebu mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Kuna mwingine una ushuhuda, Mungu amekugusa, amekuponya. Napenda kusikia shuhuda. Baada ya hapo tutaombea wale ambao bado wanasikia maumivu. Wale walioponywa sogea hapa mbele, nataka shuhuda, ushuhuda wako ni wa muhimu sana kumrudishia Mungu utukufu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa wema wake. Nimekuwa nikisumbuka na muda mrefu. Nilikuwa kila nikiwaza niende kanisani, lakini jino lilikuwa linanisumbua sana. Hata leo asubuhi nimesumbuka sana wakati najiandaa nije kanisani, basi jino likaanza kuuma upande wote huu. Lakini sasa nasikia amani, najisikia furaha, nasikia kumtumikia Mungu kwa viwango hayapo tena.
Yeah. Hamna maumivu ya jino tena. Piga kelele kwa Bwana Yesu aliye hai.
Haleluya.
Haleluya. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa. Nakumbuka toka nilikuwa form 2 nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, lakini kwa sasa namshangilia Bwana, nimepona.
Haleluya.
Asubuhi hapa nilikuwa najiandaa kuja kwenye ibada, nikaenda nikachukua chai nikanywa, lakini nilivyokunywa ile chai tumbo tena lilianza kuniuma. Lakini sasa nampigia magoti nasema asante kwa Yesu.
Haleluya. Hebu nisikilize kidogo. Ulikuwa form 2 mwaka gani?
2015.
2015. Miaka 4, shida ya tumbo Yesu ameiondoa. Watu wa Mungu, wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Aha, dada yangu hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mi kuna kitu kilikuwa kimenibana sana hapa kifuani,
Tangu lini?
Kina muda mrefu sana, lakini sasa
Miezi au miaka?
na kama mwaka mmoja
Mwaka mmoja. Ehe.
sasa. Wakati Tulikuwa tumekaa hapa, nikawa nasinzia sana, yani kuna kitu kinaniambia amka, kuna mwingine ananiambia lala. Baadaye uliposema tuhame tuhamie pale, usingizi ukakata, ndipo tulipoanza kuomba. Ulipoanza kuomba ukasema tujiachie. Sasa nikawa nashindwa kuelewa nijiachieje. Mara ghafla nikahisi kama vile baridi ikanipitia, yani nikajikuta nimeanguka.
Sawa.
Nimeshtuka kile kichomi hakipo hapa, na
Mwaka mzima kichomi kimeachia. Wapi kelele kwa Yesu Kristo?
ninamshukuru Mungu pia kwa kupokea Roho Mtakatifu.
Umejaa Roho Mtakatifu leo.
Nilikuwa na haja sana ya kunena kwa lugha, lakini Mungu amenisaidia.
Haleluya.
Ninamshukuru sana Mungu wangu.
Waimbaji piga makofi kwa Yesu. Karibu. Endelea, endelea, iko wazi hiyo maiki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila Mungu kushukuru Mungu. Mimi nilikuwa nasumbuliwa tumboni. Kwa siku moja watu walikuja kunizunguka, shetani akatuma. Na nikasema mimi mtumishi wa Mungu, hawezekani siku moja watu wanizunguka. Akasema kwamba mimi ni mtu huyu inatumwa na shetani. Ataambia huyu shetani anatuma waweze kushinda jina la Yesu.
Ni nini kimetokea leo?
Lakini mtokao nilipiga maombi mwezi wa 4, nimepiga maombi kwa mbele kwa Mungu, lakini Mungu anapenda sana, Mungu anabariki sana. Kila Mungu ugonjwa niko huru.
Sasa hivi uko huru. Mungu amekufungua.
Ugonjwa unisumbua muda mrefu, nikashinda kuongea, nikashinda kutembea, lakini Mungu alishikilia mkono wake, Mungu akanibariki, nikapanda na sasa nikisikia uhuru. Mungu awabariki sana.
Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Ni nani anayemfahamu huyu ndugu? Nani anayemfahamu huyu ndugu? Anayemfahamu huyu mheshimiwa nani? Hayuko kwaya yoyote wala sehemu yoyote. Okay. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Bwana maana mimi naweza nikasema kwamba nilikuwa na kiu ya kukaa katika ibada. Amina. Tangu mwaka juzi nilikuwa na ninyi kwenye kongamano Tabora, lakini tokea pale sikuwepo tena nchini hapa Tanzania wala nchini kwangu Kenya. Nilikuwa katika taifa la Misri, nilikuwa katikati ya taifa la Waarabu. Lakini Mungu amenitetea kila siku, alivyosema mchungaji kwamba kuna wakati si wakati wa kuomba, ni wakati wa kukaa kumeditate mbele za Bwana. Nimwambia Bwana ninatamani nirudi katika ibada. Nilipopata taarifa kwamba kongamano ni mwezi huu, nilifunga safari ya kutoka nchini. Nimerejea na Bwana amenitetea. Hakika nimefurahi kukaa katika uwepo wa Bwana, maana sio rahisi, mwaka mzima haupo katika ibada.
Yeah.
Mungu ni mwaminifu.
Haleluya.
Namshukuru sana Bwana.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Nilipokuwa naendelea kuomba hapa, mimi ni mwana praise. Nilikuwa nasumbuliwa na shida moja. Nimepima hospitalini nikaonekana nina uvimbe.
Tangia lini?
Na miezi kama mitatu.
Sawa.
Wakasema itabidi niende kwa maspecialist ili wanifanyie operation. Lakini wakati naomba nilijisikia kama nimeanguka. Nikawa nasikia kama kitu kinatoka.
Sawa.
Alafu kuna shida nyingine, nilikuwa hapa kifuani hapa. Nikianza kuimba nasikia kama ninabanwa. Lakini namshukuru Mungu nimeona niko kama mwepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Na huo uvimbe, rudi, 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 rudi. Huo uvimbe unasikiaje?
Hakuna kitu.
Hakuna kitu. Ukishika hamna kitu.
Hakuna kitu.
Jamani, Yesu mzuri sio mzuri? Hebu weka mikono miwili juu, piga kelele kwa Yesu. Tumalizie. Amesema waaminio wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wewe unamwamini Yesu na unaenda kuwaombea hao na Mungu anaenda kuwapa afya. Weka mikono juu yao, weka mikono juu yao. Halafu amuru roho zote za magonjwa, madhaifu na mateso ziondoke kwenye miili hiyo, na kisha baadaye uamuru uzima uingie kwenye hiyo miili.
Amen. Ninaomba watu wote tuanze kuomba sasa. Kemea, vunja, una mamlaka ndani yako. Damu ya Yesu inanena mema. Karibuni.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Rabakotoko sekerika bakota rabashanda. Rimakata rebozoto rika bakata raboshika. Nisikie watu wanaomba kwa mamlaka mahali hapa. Roko seketarikabo.
Damu ya Yesu
Rima kante rebo sikatarikabo. Nguvu ya Mungu ipite kwenye mwili wako, kutoka utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu. Nguvu ya Mungu ikutembelee. Nguvu ya Mungu ikutembelee. Hiyo shida ya miguu ninaivunja itoke kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu ya miguu ondoka. Shida ya nyonga ondoka. Shida ya misuli, mishipa, mifupa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amuru uzima, amuru uzima uingie, amuru uzima uingie, amuru uponyaji. Asante Yesu. Inatusafisha, inatusafisha, damu inatusafisha. Aliyemwombea alikuwa na shida gani na sasa anajisikiaje? Daktari mzuri hufuatilia maendeleo ya mgonjwa wake. Muulize anajisikiaje. Akisema amepona, hiyo shida haipo, muinue mlete hapa mbele. Akisema amepona, muinue, msindikize, mlete hapa mbele. Wakati huo tunasikia ushuhuda huyu mheshimiwa hapa. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekuwa nikisumbuliwa na huu mkono kwa muda tangu mwaka 2011 nikiwa ninasoma darasa la 5.
Tangu lini? Miaka 8.
Yes. Huu mkono nilianguka, niliumia.
Yeah.
Nilianguka kutoka juu ya mti nikawa nimeumia, ukawa umevunjika. Kwa hiyo mlikuta muda mwingi ninakuwa nikikaa inabidi niwe na ukunja hivi kwa sababu nakuwa nasikia maumivu makali sana.
Sawa.
Lakini wakati Roho Mtakatifu amenishukia nikawa nimekaa pale, nilimuona mtu amekuja akanishika huu, nilikuwa nimelala hivi, nikamuona mtu amefika amenishika mkono wangu huu akawa ameuvuta.
Yeah. Yeah. Sawa. Sawa. Aha.
Wakati nimeenda nimekaa pale, nimeona tena yule mtu amekuja tena akanigusa upande wa usoni hapa, sababu na penyewe nilikuwa nasumbuliwa tangu tumeenda Easter Conference, nilikuwa nina maumivu sana ya upande huu wa sura.
Sawa. Sawa.
Nikasikia nikamuona amekuja amenigusa upande kwenye uso hapa. Kwa hiyo sasa hivi ninajisikia nipo safi kabisa.
Sawa. Mkono safi, kichwa safi. Shida ya mkono miaka 8. Nani ampe Yesu makofi mazuri? Naomba unisikilize mheshimiwa. Nikiteremka hapa madhabahuni, naomba umuone huyu bwana hapa achukue ushuhuda wako, sawa? Na yule mama aliyeshuhudia wa kwanza, yule kutoka Kenya aliyeongea Kiingereza, naomba pia nichukue testimony yako kama kumbukumbu. Haleluya. Naomba mwingine hapa achukue maiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama, sogea hapo kidogo hivi.
Mimi tangia asubuhi nakuja hapa ibadani, nilikuja naumwa kweli. Hata kipindi ibada inaanza nilikuwa hoi. Hata kama wengine nawaambia kwa kweli mimi siwezi nikasimama, tumbo inauma, kichwa kinauma. Lakini maombi yalivyoanza, nilianza kuomba. Sikujua kilichoendelea.
Yeah.
Mpaka sasa namshukuru Mungu, kichwa kimepona na tumbo haiumi tena.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Karibu dada yangu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Naomba tujipange mstari hivi hivi kama tulivyosimama sisi madhabahuni kuangalia kule kwa washirika.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nami nimesimama hapa kumshukuru Mungu. Nilikuwa na tatizo la kichwa kilikuwa kinaniuma kwa upande.
Tangu lini?
Na ni maumivu makali ya ndani ya mwezi.
Ndani ya mwezi mzima.
Ndiyo, ghafla nikawa nasikia nguvu imenikamata kifuani. Nikasikia tumbo kama vile linavuruga. Ghafla ile hali ikaondoka na kichwa sijakisikia tena.
Uko sawa kabisa.
Yaani namshukuru Mungu mpaka hivi, yani najisikia.
Piga kelele kwa Yesu Kristo. Waimbaji, mmechoka kumshangilia Bwana. Haya matendo makuu. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasumbuliwa na magoti, lakini hata kusimama huu muda huwa naona ni kazi. Lakini kuanzia sasa hivi nimesimama mpaka saizi nimesimama, naona nguvu ziko kwenye miguu.
Hamna shida tena.
Hamna shida.
Piga kelele kwa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa mguu huu upande huu. Hapa katikati kulikuwa na kitu kinanichoma kama vile moto.
Tangu lini?
Nilikuwa nina muda mrefu na miaka kama miwili.
Miaka miwili.
Nilikuwa siwezi kusimama kwa muda na kutembea, wakati wengine nikiwa nimelala ulikuwa unaniuma. Lakini sasa hivi kipindi tunafanya maombezi nilisikia kama kuna kitu kinatembea, kinaondoka, kinahama. Na sasa niko vizuri, namshukuru Mungu kwa uponyaji.
Kimeachia mwili wako. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mama, naomba na wewe mama. Halo mama. Eludi msemeshe sasa, mimi namuita wewe unaangalia tu. Naomba na wewe pia utamuona huyo Bwana, tuchukue ushuhuda wako baada ya ibada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa hapa mgongoni, kuna mdudu alikuwa akitembea ndani ya mwili.
Mdudu?
Nilikuwa nasikia kama kidudu hivi kinatembea Hapa begani.
kwa mgongoni hapo. Tangu lini?
Kina muda mrefu tu kama mwaka mzima.
Aisee.
Kitembea leo asubuhi au jioni tena kitarudi. Sasa leo ulivyosema tusimame tuombewe, nami nimekuwa miongoni mwa waliosimama. Namshukuru Mungu, naamini kuanzia sasa hivi hakitorudi tena.
Au kisikii tena kinatembea?
Hamna.
Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Nami napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Ni kama wiki imeisha, kuna kitu kilikuwa kinakuja kujaa hapa, afu ninakuwa niko mzito kuomba. Nilikuwa ninaamkaga kuomba saa 8 usiku, nilishtukia hiyo hali imepotea ya maombi. Lakini hicho kitu kilichokuwa kimekaa kimenibana kifuani, namshukuru Mungu kimetoka, mpaka sasa najisikia vizuri.
Na unarudi kwenye maombi sasa, wala usio na wasiwasi. Makofi kwa Yesu aliye hai. Jamani, hao makofi ya kinyonge kweli. Hebu mpe Yesu makofi yenye afya. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu wapendwa, kwa sababu amenitendea miujiza tangia nimeingia kwenye mkutano kama mwimbaji wa makongamano haya, lakini nilishikwa na malaria. Nilikuwa nimekosa amani kwa sababu niliona kama napoteza muda tu kukaa kwenye sehemu ya kusikiliza neno la Mungu. Lakini baada ya maombi haya kwa kweli ninamwona Mungu ametenda kwangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu.
Makofi na kelele kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli namshukuru Mungu kwa kila jambo analonitendea. Nimepita katika viwanja hivi nikizunguka na biashara yangu, nilikuwa nikisikia neno la Mungu mwili unasisimuka. Imebidi nipite na kufika katika maeneo haya.
Sawa.
Walipokuja kuniombea watumishi wa Mungu, nimesikia baridi imeruka kwa ghafla. Sasa nilipo napata jasho, sijajua imetoka wapi. Nilikuwa napata baridi hadi nashindwa kutembea.
Hivi mmemsikia, mmemwelewa? Huyu sio mwanakongamano, alikuwa na shughuli zake na biashara yake, na Mungu amemtembelea. Wapi kelele kwa Yesu? Kwa hiyo mama, sasa hivi unajisikiaje? Unasikia moto?
Nasikia mwili unatoka jasho na nguvu napata.
Hebu mtu mmoja aseme fire! Hebu sema fire! Haleluya. Sasa mama, nenda pale kwa watumishi watakuombea, Huyo ambaye ameshughulika na mwili wako umpe na maisha yako. Aokoke asiokoke. Haya, ubarikiwe. Naomba uende pale. Unamwona yule mzee pale mwenye miwani? Huyo ndo mwenyeji wetu, atakuombea na kukupa maelekezo. Naomba muelekeze njia, anakosea barabara. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema. Nilichomwa na mti siku za nyuma sana kwenye mguu wangu wa kulia hapa chini. Mguu ikaonekana hata nivae kiatu kikubwa ambayo sio namba yangu kwa sababu ya maumivu ya mguu niliyokuwa nasikia. Nilichoma siku nyingi sana, nimekaa muda baadaye
Kama miaka mingapi imepita?
Ni miaka mingi pastor.
Mpaka umesahau.
Mpaka hata nimesahau. Kwa sababu baadaye sasa ndo nikaanza kusikia kama vile kuna mtu anakata na mkasi kwenye hiyo sehemu niliyochomwa na mti. Lakini kidonda kilishapona siku nyingi, ila yale maumivu ndo yakaendelea tena kwa muda mwingine. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi haya, Mungu amenifungua, sisikii tena maumivu ya mguu.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ninaomba na wewe pia ushuhuda wako Eliudi auchukue. Karibu mheshimiwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na tatizo la misuli. Saa zingine kuna wakati ilikuwa inatokea misuli nauma kwenye miguu, ninashindwa saa zingine hata kutembea vile ninavyostahili.
Tangu lini?
Nina muda mrefu kabisa. Ila ninasikia nguvu kabisa. Mungu ni mwema na najua ameniponya.
Uko huru. Makofi kwa Yesu Kristo. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii kushiriki kongamano hili. Kwa nafasi ya pekee napenda kumshukuru rafiki yangu Vicky, Victoria, ndio aliyenishawishi mpaka kuja kwenye kongamano hili.
Vicky yuko wapi? Victoria aliyemshawishi mwenzake yuko wapi? Jamani, makofi kwake tafadhali.
Alinishawishi nije kwenye kongamano hili, lakini moyo wangu ulikuwa mzito sana. Baada ya kufika hapa akawa ananiongoza, ananiambia simama, fanya hivi, lakini moyo wangu ulikuwa mzito sana. Baada ya mchungaji kumaliza kuomba, nilisikia uzito sana ndani ya moyo wangu. Na nikawa nasikia uchungu fulani. Lakini baadaye nikasimama, wakaniombea. Sasa hivi nasikia amani, namshukuru Mungu.
Uko huru kabisa.
Ndio.
Ngoja nikuulize swali, umeokoka?
Ndio.
Unasali wapi?
Nasali Pasiansi.
Pasiansi.
Ndio.
Kanisa la?
Kwa mchungaji Antoni. Kwa mchungaji Thomas. Ndio.
Au utabadilisha jina tena? Alikuwa Antoni amekuwa Thomas.
Ni Thomas.
Haya, ubarikiwe sana. Makofi kwake tafadhali. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani mimi nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea. Tangia mwezi wa kwanza nilishikwa na ugonjwa wa mkono. Huu
Mkono gani?
Huu hapa, tatizo lilianzia hapa, huu mkono ukawa umevimba.
Sawa.
Na hapa pakawa pamevimba.
Sawa.
Yaani nilikuwa na nisingenyanyua hata lita 5 kuitoa chini kuipandisha juu. Hata nilipokuwa nimekaa katika ibada, walipokuwa wanasema eti wanyoshe mikono, mimi nilikuwa najitahidi kunyosha mkono ili nimtukuze Bwana, alafu ninashindwa kabisa. Tuliokuwa tunalala pamoja pale, hata wakati wa kuvua nguo nilikuwa nashindwa kuvua nguo kwa sababu ya maumivu ya huu mkono. Sasa tulipokuwa katika maombi, mtumishi wa Mungu ulivyosema kwamba muinue mikono, nilijaribu kuinua mkono taratibu nikashindwa kabisa. Baadaye nikasikia nguvu imekuja, nikasikia mikono yote nimeinua.
Haleluya.
Hapo nikasema Bwana, nikamshukuru Mungu moyoni. Hata tuliokuwa tunalala pamoja nilikuwa namwambia rafiki yangu kesho kabisa tuende pale wanapopikia tuombe maji uli uwe unanikanda huu mkono. Maumivu niliyokuwa ninayasikia yalikuwa makali kabisa. Yaani nisingeweza kupasua hata kuni nikiwa nyumbani. Nisingeweza kuchota maji na kujitwisha ndoo kichwani. Nilikuwa ninahangaika sana, lakini kwa sasa nasikia mkono wangu ninaweza. Ninamshukuru.
Ameniambia kwamba anataka atafute hela ili tuende kwenye vipimo waangalie tatizo liko wapi kwa huu mkono. Sasa hivi ninamshukuru Mungu ambaye ameniponya.
I say Rabo satarabo. Hebu inua mikono miwili juu, piga kelele kwa Yesu. Sawa mama, naomba na wewe pia ushuhuda wako. Ushuhuda wako utamwona huyu kijana. Nikiteremka tu hapa jukwani utamwona, achukue ushuhuda wako. Jamani, Yesu mzuri sio mzuri? Nasema Yesu mzuri sio mzuri? Hebu piga kelele kwa Bwana Yesu. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Nami ninamshukuru Mungu amenitendea mambo makubwa sana. Nilikuwa na madonda ya tumbo yalikuwa yamenishika mwaka 2011.
Miaka 8.
Nilikuwa natembea nayo, lakini kuanzia sasa tulipoanza maombi sikusikia tena maumivu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Pia namshukuru Mungu. Zamani nilikuwa namtumikia Mungu kwa njia ya kunena, lakini sasa sijui vilikuwa vimeenda wapi, hata nilikuwa sijitambui. Lakini namshukuru Mungu kuanzia sasa hivi Roho Mtakatifu ameingia ndani mwangu, na Roho Mtakatifu amenifungua macho ya rohoni.
Vimerudi.
Roho Mtakatifu amenifungua masikio ya rohoni.
Sawa.
Namshukuru Mungu, aendelee kunitumia kama anavyopenda.
Haleluya.
Sitaki kutumia mwili, nataka nitumiwe na Roho Mtakatifu.
Makofi kwa Yesu.
Pia ninamshukuru Mungu, nilikuwa na wagonjwa nyumbani, lakini kwa sasa hivi Roho Mtakatifu ameniambia wagonjwa wanaenda kupona muda sio mrefu.
Haleluya.
Namshukuru.
Haleluya. Mama, naomba na wewe pia nikiteremka jukwani muone huyo kijana. Wote ambao nimewaambia mtamuona Eliudi mara moja, achukue ushuhuda wenu kwa haraka, maana natakiwa niondoke. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Kwanza kupitia somo hili Mungu aliniponya macho. Kuna kipindi mtumishi alikuja Shinyanga, nilikuwa nimepewa miwani, nilikuwa siwezi kuangalia hivi mwanga.
Yeah.
Macho yalikuwa yanatoa machozi. Kwa somo hili kunena kwa lugha, Mungu aliniponya, sijawahi kuvaa tena miwani, ipo tu ndani nimeiweka. Leo tena namshukuru Mungu. Nafikiri mwalimu wangu Eliudi huyu hapa na mzee wangu wa kanisa Filemoni, sijui yuko wapi. Wanajua shida ambayo inanipa huyu hapo.
Philip. Okay.
Nimepima tangia mwezi wa 11 nimekuwa na shida hivi, nimeandikiwa nina operation. Nimeenda mara mbili, wamesema wanipasue, lakini ugonjwa hawaoni. Mpaka nakuja huku siku moja askofu mkuu alisema tunapokusanyika kanisani ni kama hospitali. Nikamwambia Yesu, ninaenda hospitalini, nataka uniponye.
Yeah.
Wakati pale umesema yule kiongozi wa ibada mguse mkono, nimesikia kitu cha ajabu sana. Nilikuwa hata nimekuja nimebeba mtoto, nina mtoto mdogo jamani. Kuinama hivi siwezi. Lakini nimekuja hapa ninaweza kuinama.
Hallelujah.
Naweza kuinama.
Yes. Piga kelele kwa Ay, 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 ay. Amen.
Yaani kuna wakati nikikaa nilikuwa nasikia maumivu. Wamenipiga ultrasound wanasema ugonjwa hatuoni ila tukufanyie operation. Na mimi nikasema sifanyie operation bila ugonjwa.
Yeah.
Nimekuja hospitali na namshukuru Mungu kwa kweli, hata nilikuwa nimekaa pale nasikia maumivu. Mhudumu hapo kaniambia unajisikiaje? Naambia sasa naweza kushuhudia. Maana sitaki kuwatia tu moyo watu alafu sijaona chochote.
Hallelujah.
Kuna kitu cha tofauti nimesikia ndani yangu.
Hallelujah.
Yesu ni mwema sana, namshukuru.
Hallelujah. Jamani, Sara nayo ushuhuda wako naomba nitauchukua, utamwona Eliudi na umekuja hospitali na mimi kama daktari wa hospitali hii na kuandikia ruhusa, hautalazwa tena, unarudi nyumbani. Ni mzima wa afya. Karibu tumalizie na hawa hapa basi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Namshukuru kati ya tangu hii wiki nzima nilikuwaga najisikia vibaya sana. Sasa nikawa nina kazi naifanya hii wiki nzima, unakuta sina muda wa kuja kazini, kuja huku muda wa mchana waga natokaga naingia day natoka jioni.
Sawa.
Sasa jioni ilivyofika nimewahi kutoka, nikaja nikawa nimesimama kule juu Mlimani kule kuna mtumishi mmoja alikuja akanifuata tukiwa wawili, akaniita.
mlimani kule.
Nilivyokuja nikafanyiwa maombi. Kwa kweli nilikuwa nasikia yani Vichomi sana sana. Lakini baada ya jana kuombewa maombi na pia na mwanangu alivyokuwa anaumwa, nilivyoombewa maombi baada ya kuamka, kwanza nilivyokuwa wananishika hapa wananiombea, nikawa nasikia kama kina kitu fulani hivi kinaninyiga. Baada ya kufanyiwa maombi kile kitu nikasikia ni kama kimetoka tu chenyewe.
Sawa.
Nikawa sina nguvu kwenye magoti huku nikaombewa. Baada ya hapo nikasimama. Na nawaambia kwamba jameni, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Nimeona nije kutoa shuhuda. Vijana wenzangu tunaolingana, naomba tumkimbilie Mungu.
Haleluya. Ubarikiwe sana. Naomba fanya hivi mheshimiwa, naomba muone mchungaji pale, yule mzee mwenye miwani yule pale, naomba muone sasa hivi tu, atakupa maelekezo fulani ya msingi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Nafikiri bwana anahitaji maelekezo ya washirika wapya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimesimama hapa nikimshukuru Mungu. Nimechelewa kuja hapa leo, kuna shindana, lakini nikasikia roho moja ikasema nenda ukamshukuru Mungu umepona. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimekaa pale na tafakari uwepo wa Mungu, bado nilikuwa nasikia maumivu mgongoni na nilikuwa na tatizo la tumbo, lakini nimesikia sauti ikisema kwamba nenda ukamshukuru Mungu. Na ndio maana nimekuja.
Unasikiaje mgongo bado una shida? Hamna shida ya mgongo tena?
Hamna, wala tumbo
wala tumbo hakuna. Imekusumbua muda gani hiyo shida?
Ina muda mrefu sana.
Miaka? Aisee, Mungu ni mwema. Hebu mpe Yesu makofi mazuri. Naomba mama na wewe. Mama, naomba na wewe ushuhuda wako, utamwona huyu bwana hapa achukue ushuhuda huo. Nikamtukuze Mungu pamoja nanyi. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni wa thamani maishani mwangu. Hori. Naomba nitoe ushuhuda huu. Nilifanyia operation 2014.
Ndio.
Nilikuwa najifungua mtoto wangu wa nne.
Tano.
Namshukuru Mungu. Kipindi tunaendelea na maombi. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu ni wa thamani.
Yeah.
Amefanya kitu maishani mwangu. Ninashangaa. Matendo ya Mungu yanatisha.
Yeah.
Yesu amefanya kitu maishani mwangu.
Shida ya mgongo sasa hivi unaisikiaje?
Nilisikia kitu kama baridi
inapita mgongoni.
Nikasikia uponyaji.
Haleluya.
Hata sasa ninahisi ni mzima kabisa.
Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Shukuru Mungu. Oh, Roho Mtakatifu ni mwema.
Barikiwe sana mama.
Roho Mtakatifu ni wa thamani. Oh, rika.
Ushuhuda wako unahitaji pia, baada ya hapa utamwona Eliudi hapo na uchukue. Hebu weka mikono miwili juu, mpe Yesu kelele za shangwe. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema na kibali hiki alichonipatia. Nilikuwa na muda wa miaka kama 6 hivi sikuhudhuria makongamano. Kongamano la mwisho nimehudhuria Mpela mwaka 2013. Baada ya hapo sikuhudhuria tena. Nika nimemwambia Mungu, naomba nikuone katika kongamano hili, maana nimerudi kwa mwana kongamano tena. Sasa ninamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Kwanza jana nilibarikiwa sana na habari za Roho Mtakatifu. Hata leo hii nikasema lazima niwepo katika kipindi hiki cha asubuhi. Japokuwa kuna sababu fulani zilikuwa zimepelekea tulivyomaliza kuimba turudi kule jikoni. Ila mimi nikasikia moyoni ya kwamba nisirudi kule, nikaa nimebaki. Ninamshukuru Mungu baada ya mahubiri ulipozungumza mtumishi kwamba walioko maeneo haya warudi kule kwa ajili ya maombi. Kweli namshukuru Mungu nimepokea nguvu mpya. Na pia nilikuwa na shida katika mwili wangu. Kipindi niko hapo, nimeletwa hapo mbele kwa muda fulani, dada mwingine akawa anagalagala kama vile dalili za mapepo, nikajisikia kumwombea. Nikadhani labda nitaomba katika lugha yangu ya kawaida.
Lakini nikijaribu kuomba, naomba kwa lugha ile ile mpya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kweli amenijaza kwa upya tena. Nimefurika. Na baada ya hapo nikawa najikagua shida niliyokuwa nayo. Nimekuwa na shida katika mguu wangu huu wa kulia tangu mwaka jana mwezi wa 5. Kidole changu cha pili kutoka kidole gumba kilikuwa kina ganzi. Nikadhani ni hali ya kawaida. Baada ya muda kama wa miezi 3 ganzi ikasogea kwenye kidole cha 3. Baada ya hapo nikaona kwamba yawezekana hii hali sio ya kawaida. Katika maombezi nilikuwa sipiti kuombewa. Nikawa wakiomba mimi najiwekea mkono kwenye kidole. Sasa hapo nikawa najikagua, je, hii shida bado ipo? Nimekagua kidole kile, shida haikuwepo tena kwenye vidole, lakini maeneo haya nikawa nasikia kuna moto, yani moto wa tofauti kabisa. Nikarudi kule kukaa. Uliposema ya kwamba wenye matatizo wainuke, nikainuka, nikainua mkono juu. Niliokaa nao jirani wakawa wameniwekea mkono. Baada ya kuniwekea mkono, ile hali ya moto imeisha, mguu wangu uko kawaida kabisa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, nimemuona.
Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai.
Amina.
Amina. Naomba hawa wawe wa mwisho, nisije nikavuruga ratiba zingine. Karibu, chukua maiki tu. Unaiogopa?
Bwana Yesu asifiwe. Ni mwimbaji kutoka Mpera. Roho wa Mungu yuko juu yangu, nimepanda kiwango.
Haleluya. Amepanda level. Hebu mtu mmoja aseme amina kwa Yesu. Karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu. Bwana ametenda jambo jipya juu yangu. Imekuwa ni siku nyingi nikiwa mwana maombi hapo kanisani. Lakini kila nikikaa Bwana anasema nami, nimekuweka ili kung'oa na kubomoa kazi za uchawi kanisani. Imefika mahali nimeendelea na hiyo kazi nikaiona ni kazi ngumu. Imefika mahali nikawa ni mwoga, siwezi kuomba tena. Imefika mahali mpaka nimefika nikiwa ninalala siwezi kuomba. Nikianza kuomba Bwana ananena na mimi juu ya hilo hilo. Nimekuweka kwa ajili ya kung'oa na kubomoa kazi za uchawi na ushirikina ndani ya nyumba ya Bwana. Namshukuru Mungu siku ya leo Bwana amenitia nguvu mpya.
Haleluya.
Nami nitaenda kuifanya kazi ya Mungu kama jinsi alivyoniita.
Mpe Yesu makofi mazuri sana. Simama mahali ulipo kwa miguu yako. Simama mahali ulipo kwa miguu yako. Nataka tufanye kitendo kimoja tu cha kumpa Mungu utukufu mkubwa sana. Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Hebu piga kelele na vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai. Piga kelele. Iyo Kalvari.
Iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo. Iyo. Wote fanya hivi Kalvari. Kupitia Kalvari tumeponywa.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.